Mshabiki wa Azam, katikati mshabiki wa Simba, lakini pembeni mshabiki wa Young Africans. Tueleze mzee wa saluti, pengine kipi ambacho kimetukutanisha leo hii, lakini nyie kama mashabiki kuungana, pengine jambo kubwa ni lipi?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Tumeamua kuunda kundi letu maalum linaitwa Tanzania Sports Influencers Promotion. Hii ni lengo mahsusi kwa ajili ya kusapoti timu ya taifa ya Tanzania. Tunaona kuna kitu kinaitwa patriotism, uzalendo unakuwa mdogo sana. Kwa hiyo nikaona sisi kwa pamoja wa Simba, wa Yanga, Azam tuungane pamoja, tuje tuhabarishane, tunafanyaje, tunapitaje, tunafikiaje lengo. Kwa hiyo kikubwa leo umetuona hapa, tulikuwa tuna kikao maalum cha kuelezana mambo ya kipi ambacho kinachotakiwa na kipi ambacho kisichotakiwa, ili hii iwe ni chanya kwetu na pia kwa serikali kwa ujumla, yani ni win-win situation. Pale ambapo timu ya taifa inacheza inabidi tujitoe kwa moyo wa dhati kama tunavyojitolea katika vilabu vyetu hivi pendwa hivi vitatu, Simba, Yanga na Azam. Ndio kikubwa kilichotuleta huko, lakini pia kukaribisha undugu wa mimi na yule na fulani. Mimi sijawahi kukaa na Meja sehemu moja, hakuna hata siku moja. Huyu tunamuona kwenye Kipenga Extra yuko na wenzake. Mimi leo hii ndo mara ya kwanza kukaa naye. Ina maana sasa tunajenga ukaribu kutokana na hili jambo linatukutanisha katika kuwa na ukaribu fulani. Kwa hiyo Tanzania, mtu aliyopo Dar es Salaam Tanzania, naombeni sana, karibuni sana, tuungeni mkono hili jambo tunalokusudia ni tija kwetu na kwa serikali pia, ndugu yangu. Yes.
Tuambie mshabiki wa Azam, hili umelipokeaje ukiwa kama mshabiki wa Azam, lakini pia kwenye hili unaiona wapi Taifa Stars kwenye hiki ambacho umekianzisha?
Mimi kama mshabiki wa Azam kwanza nimefurahi, nimekuja tumekutana, tumejiorganize. Unajua kuna tofauti tofauti, tunakutanaga tu labda kwenye mambo ya mpira, lakini hivi kuorganize kwenye jambo la taifa ni jambo moja zuri sana. Tumejiorganize kama hivi, tumeona proposals zilizotoka ni nzuri. Timu ya taifa kila la heri kwake, kwa sababu tunaenda kuisupport kwenye jambo hili na kwenye jambo lolote la kitaifa. Ni jambo moja zuri sana lililoanzishwa na viongozi wetu.
Bibeja, tuambie kwa comment yako lakini kwa maoni yako kuhusiana na hili jambo.
Jambo ni jema sana. Sasa hivi mimi niko na pasi milioni, mzee wa pasi nyingi, niko pembeni hapa na mzee wa saluti. Ni jambo ambalo tulikuwa tunalifikiria tu kwenye ndoto, lakini limewezekana. Sasa hivi ni kwenda kuwaelekeza watu Tanzania wenzetu namna ambavyo tunatakiwa tuipende nchi yetu na kusupport timu yetu ya taifa. Unajua wakati mwingine unaweza ukaenda uwanjani inaimbwa nyimbo ya taifa, unakuta Watanzania hata beti moja hawajui. Kwa hiyo tutakwenda kuelekeza uzalendo, tutaenda kuweka chachu kwenye uzalendo kwa ajili ya kuipa support timu yetu kama tunavyoipa support ya Yanga kwa upande wangu, na bwana wa support Simba na yule bwana wa Azam. Kwa hiyo tuko kwa ajili ya jambo moja hapa, tumekutana kwa ajili ya jambo la Taifa Stars, kwa maana ya timu ya taifa. Issue za kitaifa tu tunakutana, lakini issue za klabu kila mtu atakuwa na klabu yake.
Tuambie basi, milioni mpira si wadui ndio kauli ambayo inatumika hivi sasa. Haina haja tena ya kumlaumu Yakubu Suleimani ambaye amefanya makosa kwenye mchezo wa jana.
Leo tena namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Nipo ndugu yako mzee wa mipasi mingi mingi. Target yetu sasa hivi sisi mashabiki tumelianzisha kundi letu rasmi, yaani Taifa Stars ilipo na sisi tupo, kwa mema na mabaya, sisi ni yetu, ni yetu sisi. Kama unavyotuona mashabiki tumechanganyika, tumekuwa kama kachumbari. Tuisupport Taifa Stars yetu na iko ndani ya nchi yetu na tunaipenda nchi yetu. Na washangaa baadhi ya mashabiki wengine timu ya taifa wanakuwa wanashindwa kuipa kipaumbele wakati wajue kama ile ndio timu ya taifa, na kama ulivyoona umoja wetu na mshikamano wetu, na wengi kama unavyoona ni watu wa ibada, tunampenda Mungu na Mungu anapenda umoja na upendo na mshikamano. Kwa hiyo sisi tumejitolea kwa dhati, kwa nguvu zetu zote na kwa uwezo wa kuongea wetu wote kuisupport Taifa Stars popote ilipo, na sisi tupo kwa kauli zetu thabiti. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, tumejipanga. Nimefarijika sana, nimekutana na watu wa Azam, mashabiki wa Azam, mashabiki wenzangu wa Simba, mashabiki wa watani Young African, na sio sisi tu pekee yetu, tunawakaribisha vile vile mashabiki wengine wa timu zingine, sio Mtibwa, Kamkumbe FC, Vigwaza FC, yani timu zote zile ambazo zipo kwa Tanzania hii. Target ni kuisupport timu yetu ya taifa na tutaipambania mwanzo mwisho. Nimefarijika sana sana mpaka sasa hivi wanachama tumefika kwenye tunakimbilia kimbilia kwenye 100 ambao tuko na timu yetu, na kama wazo zuri nimefarijika. Tuna katiba yetu vile vile, tuna mambo yetu mazuri vile vile, umoja wetu na mshikamano ndio tunaotaka sisi wa Tanzania.